Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Leo biiznillah tabaraka wa taala, tukiendelea tena na masomo yetu mazuri, ningependa niwafundisheni njia maalumu kwa ajili wale wenye hitaji kuona wanga. Si vizuri sana mambo haya kuyazungumza kwenye mitandao, na ndio maana huwa sifundishagi baadhi ya mambo, huwa naandika tu kwenye vitabu kwa wale mwenye kuhitaji waone au watumie, kwa sababu mtandao ni sehemu ambapo macho yake ni mepesi kufika mbali. Mwanga anaona, ambao wenyewe tunawaita mafundi, lakini asiyekuwa mwanga anaona na watu wengine. Lakini ulimwengu wa leo vile vile baadhi ya watu huwa wanachukua masomo pasina kuyasikiliza vizuri, na wakifanya wengine wanafanikiwa, lakini wengine mpaka wanapata na madhara. Mimi kashawahi kuja mtu kwa na tatizo kubwa la moyo, kisa aliwahi kuita khadimu au jini, akufuata shuruti zile zilizoandikwa au zilizoelekezwa ndani ya kicho kitabu. Alitumia ile kitabu kimoja inaitwa Sirul Demiani. Kuna kitabu kinaitwa Sirul Demiani, na kitabu kina mahadimu wengi sana. Kaita kiumbe, lakini hakuwa anajua njia zake, miko yake na mambo mengine. Mwisho yule kiumbe alikuja kwa kasi kali, na mwisho akapata madhara, akapata matatizo ya moyo, akawa anapiga kelele sana, na hata akisikia mtikisiko wa baiskeli basi moyo anachanganyikiwa. Alhamdulillah, tukamsaidia, mambo yakawa yanaenda. Kwa hiyo tunapozungumza swala hili la kuona wanga, kuona wachawi, si swala dogo. Kama huna kinga, basi bora utafute kinga kwanza ya kutosha ili mambo yaende. Na hapa nitafafanua kinga hizi. Kuna kinga ili mradi mtu asipatwe na matatizo ya kichawi, kwa mfano asikuroge, asikuzuru. Kwa uwezo wa Allah zipo hizo kinga, na kweli hawakurogi kama wakatumia. Ziko za kitabu, ziko sura mbalimbali zimefundishwa, maneno mbalimbali yamefundishwa, aya mbalimbali zimefundishwa, lakini zipo za mitishamba wazee wametufundisha biiznillah tabaraka wa taala. Lakini hizi hazifanani na kinga za kuona wachawi. Ili uone wachawi, kinga yake mara nyingi unatakiwa ujikinge kwanza, wao wasikuone. Wewe unajikinga, wao wasikuzuru. Ni vitu viwili tofauti. Kwa mwisho siku mtu anasema mimi nina kinga nafanya, mwisho siku nakupata madhara. Kwa hiyo inshallah darasa hili mimi nitafundisha kwanza njia ya kuwaona, kisha tutakuja kufundisha na darasa nyingine ukitaka kufanya wasikuone ufanyaje. Kama wewe unawaona wao wasikuone ufanyaje. Sawa sawa, bismillah. Kwa hiyo fanya hii dua yako kabla hujalala kwa muda wa siku 7 mfululizo. Na kipindi unalala hakikisha unaudhu na umeangalia kibla. Kama wewe unahitaji kukutana na mkeo, basi hakikisha unaanza kukutana naye, uoge, utawaze, utafanya hii dua baada ya kupata udhu kamili. Na sharti unapolala basi ikiwezekana lala hata chini, kama utahisi unawezekana ukawa ikawa sababu ya kuamshwa labda na mwenzio na hivi na vile, tumia kulala hata chini biiznillah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Soma Surati Fili mara 51 kwa muda wa siku 7. Kila siku soma Surati Fili mara 51. Kisha tia nia, ya Rabbi nataka unionyeshe maradhi ninayoumwa yametokea wapi, ya Rabbi nionyeshe watu wananifunga ni kina nani, wananiroga, wananifuatilia kiubaya kina nani. Utaona kila kitu, kila mtu. Sharti lingine, hata kama ukaniona mimi, ukamwona dada yako, ukamwona shangazi yako, huruhusiwi kusema, bali unatakiwa ujitahidi, ujikinge na uweze kuishi kwa amani bila kusumbuana na watu. Ni dua mujarabu, ni mujarabu, mujarabu sana. Inshallah, kwa wale ambao bado hawajapata hivi vitabu vya Mwalimu Libuka, basi jitahidi kupata hivi vitabu vingi sana sasa hivi vinapatikana kwa uwezo wa Allah. Na niko na salamu ambayo sipendi kwanza nianze kuisema, lakini Kuna kitu nimejifunza kikubwa sana na nitakuja kushare na nyinyi wanafunzi wangu, walimu wangu, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nahitaji utulivu kidogo wa muda, nitapomalizia nitakuja kuwaelekezeni, hasa sisi wataalamu wasaidia watu. Tumwombe Allah atulinde, lakini hasadi, mitihani ni mingi na mikubwa tunaletewa, tunayopimwa, tunayetafutiwa na watu. Kwa hivyo ziko njia ambazo ningetamani karibu kila mmoja awe nazo, lakini moja, kama Allah atakuruzuku uwezo, soma sana kitabu inaitwa Mujarabati Kun Fayakun. Kama hauna, jitahidi upate hicho kitabu. Kuna njia nyingi ambazo zimefundishwa kwa ajili ya mtu kujitengeneza. Lakini inshallah, kwa wale wenye ushauri, wenye maoni, ili Nadua Online TV izidi kuendelea, tutainaipokea. Lakini usikose hivi vitabu kwa sasa, kama nilivyozungumza, inaendelea ofa yetu 10,000 baadhi ya vitabu na baadhi ya vitabu vingine 15,000. Vitabu vyetu vipo 24. Kwa wale ambao wanahitaji vyote kwa pamoja ama nusu yake, unaweza ukapata punguzo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.